Mambo haya mawili ndo yamekuwa changamoto kwa Romain Folz mpaka sasa ndani ya Yanga, na kiukweli Yanga wanatazama situation namna itakavyokuwa kupata mwafaka kuhusu mustakabali wa mwalimu mkuu Romain Folz. Kwa hiyo kunaonekana kuna vitu viwili ambavyo mwalimu Romain Folz mpaka sasa hajavipatia majibu ndani ya kikosi cha Yanga. Kwanza ni msingi wa wachezaji ambao wangekuwa na mwendelezo wa mara kwa mara kwenye kikosi chake. Unajua, kitu ambacho hakipingiki ni kwamba siku zote mwalimu unapotaka kupata mwanzo mzuri hasa kwenye upande wa kiufundi, ni lazima uwe na kundi la wachezaji kadhaa ambao wanakuwa na mwendelezo wa kuanza mara kwa mara kwenye michezo ambayo utakuwa unaisimamia. Kwenye michezo mitano ya kiushindani ambayo ameongoza Yanga mpaka sasa, mchezaji pekee ambaye amebahatika kucheza michezo yote akiwa kwenye kikosi cha kwanza ni Djigui Diarra peke yake, goalkeeper wa Young Africans, lakini wachezaji 10 wote wa ndani wamekuwa wakibadilika mara kwa mara, na hichi ni kitu ambacho kimechangia kwa kiasi kikubwa sana kuifanya Yanga ikose rhythm ya kiufundi ambayo mwalimu angekuwa anaitaka au angetamani kuiona kutoka kwenye kikosi chake. Na nikiwa nasema hivyo, naweza nikatoa hata reference ya Azam FC. Kwa mtu ambaye ametizama mechi za Azam FC mpaka sasa, kuna wachezaji 7 ambao wamekuwa wakianza michezo yote ya Azam mpaka hivi sasa. Imagine, Ibenge ni mwalimu mpya kwenye kikosi cha Azam, amekuta kundi la wachezaji ambao kwanza walikuwa ni wapya wakati anakuja, lakini pia kuna usajili wa wachezaji wengi ambao Azam wameufanya mpaka sasa. Lakini imagine Azam hivi sasa kumekuwa kuna kundi la wachezaji 7 ambao wamekuwa na uhakika wa kuanza michezo yote ya kiushindani msimu huu kwenye kikosi cha Azam FC. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo limeonekana kuwa ni changamoto kwa mwalimu Romain Folz. Jambo la pili, hili linakuja kwenye upande wa kiufundi, lakini kwa mtazamo wangu mimi sio sana sana kwenye mbinu ambazo anazitumia, lakini kwenye misingi ambayo timu yake inacheza nayo. Unajua kuna tofauti kati ya misingi na falsafa. Misingi ni mambo ambayo haijalishi mwalimu anafundisha mpira wa aina gani, kuna vitu ambavyo havipaswi kubadilika na vinapaswa kuhakikisha vipo juu ya ufundi na falsafa ambayo mwalimu anataka kuitumia kwa hiari yake. Msingi namba 1 wa timu yoyote duniani tunasema ni vertical compactness, ukaribu wa mistari ya wachezaji uwanjani wakiwa na mpira na bila mpira. Lakini kwa bahati mbaya sana Yanga ya Folz imekosa msingi huu, wakiwa na mpira na hata wakiwa wanaokosa mpira. Mistari mitatu ya Yanga uwanjani iko mbalimbali sana, na ndio maana timu inakosa muunganiko. Wachezaji wanatumia nguvu kubwa sana kulazimisha vitu vitokee kwa sababu wako mbalimbali, lakini hata wakiupoteza mpira Yanga pia kuna muda inakuwa ni ngumu kuurudisha kwa haraka kwa sababu wachezaji wameachana umbali mkubwa kwenye mistari yao mitatu uwanjani. Kwa hiyo kukosa msingi mpaka sasa ni tatizo la kwanza ambalo Folz amekuwa nalo. Msingi wa wachezaji ambao wangekuwa wanajulikana walau 5, 6 mpaka 7 ambao wangekuwa na mwendelezo wa kwanza mpaka sasa Folz amewakosa. Lakini pia timu imeshindwa kucheza kwenye msingi namba 1 ambao ni kutengeneza ukaribu baina ya mistari uwanjani. Sasa kama tu msingi mwepesi na muhimu zaidi unakosekana kwenye timu na mwalimu hajapata cream ya kikosi chake cha kwanza mpaka sasa, ni wazi hali kuwa ngumu kwa upande wa Romain Folz, inaeleweka, na kiukweli chochote kinaweza kutokea kwake yeye hivi sasa mpaka Yanga watakaporudi tena kwenye mchezo wao unakuja wa kiushindani.